Hata wenyewe ndio ujifanya hayo yote yakawakuta, kwa sababu Kazo, wewe ni mume na wajua wewe ni mume, ndio kielelezo, kioo cha nyumbani. Hautakani ujifanye hoyehoye. Wengi wakipata wanawake wana vitu vyao, wao huwa wanaweka miguu kama paka wa dukani, wanaekelea juu ya sofa set. Sasa inakuwa hata akili imesimama, hajui unataka utafute na wewe at least ukitoka nje ukirudi umebeba kafurushi kama maziwa vile bei ghali, unajikusuru unakuja na paketi ya maziwa ama mkate pale, utamfunga ule mama mdomo.
Naam.
Lakini leo hii wewe huna na bado hutaki kujituma, na bado ukiambiwa wasema mwanamke ana kiburi. Mwanamke ni kitu kizuri sana, kitu chepesi sana, ni kama remote unaicontrol wewe mwanaume ndani ya nyumba. Vipi mwanamke ana pesa, wewe akukalie kichwa? Kazo, jiangalie makosa yako kwanza, uangalie. Mimi jirani wangu ana kama hivyo hivyo, anazo hela huyo mama na mume hana hela. Sasa kila leo kuna ugomvi, na ukiangalia huyu mama akisikitika, akilalamika, ni haki yake. Amuuliza, wewe kila leo niona naja na basket, mimi ni kule nanyeshewa, natoka kazini naja, nikiingia ndani ya nyumba wewe uko kwa batika, wewe uko kwa football, Man U imeshinda, sijui Arsenal imefanywa nini, wakati unapoteza muda mrefu ambao hata kama ungekuwa wauza gazeti ungekuja hata na kilo ya nyama ndani ya nyumba, hata kama ungeweka karai pale nje upige mandazi. Mimi ndio mke wako, sitajali watakaosema, nitaona vile sisi tumevutana tukawa kitu kimoja. Wanaume wenyewe ndio wanafanya wanawake wakawa wachoyo na vitu vyao. Manake Kazo, mimi sitakaa kila leo natoa, wewe wabeneka tu, ukija oh, mama leo tulikuwa mpira, nakwambia umechacha, nilikuwa na Mwamkondo tukabeti. Aya, kubeti ulitoa wapi? Ukipata batika waipeleka kwa mpira, ukipata batika waingize kuwatafuta wenzako, mkae mpige burudani, muangalie. Wewe umesahau kuwa wewe ni kioo cha nyumba, umesahau wewe ni nguzo ya nyumba, umesahau wewe ni chuma cha ndani ya nyumba. Unacho huna, unataka ujitume, ujipe msukumo, ujulikane wewe ni mume, hata kama ni kidogo, wanawake uridhia. Lakini wewe tu umekaa nde upatishe kila siku sofa seat, moto kai inapigwa pasi, haiwezekani.